Naam, Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz ameamua kuzungumza historia ambayo ipo nyuma ya wimbo wa COMASAVA, hususan wimbo ambao umetoka hivi karibuni. Tunazungumzia Vision ya pili ambayo ni remix ambayo humo ndani ameshirikishwa Jason Derulo. Ni kwamba Babu Tale akiwa kama mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz ameelezea kutokana na ukaribu ambao yuko na Diamond, ameelezea historia fupi kuhusiana na ngoma hiyo kwamba origin yake ilikuwaje, idea ilikuwaje na lengo ambalo lilipelekea Diamond kutengeneza ngoma kama hiyo iko vipi. Kwa hiyo ametupa vision fulani hivi ya ndani kabisa ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa hawaijui. Kwa hiyo Babu Tale ameelezea kuhusiana na COMASAVA. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale ameweka posti na kuelezea na kuzungumzia ngoma hiyo. Babu Tale ameandika kwamba huu wimbo wa COMASAVA unanipa somo moja tu, kuwa hatma ya jasho na jitihada huzaa kivuli. Mwaka jana Mr Simba Diamond Platnumz, wakati tupo Los Angeles Marekani, alikuwa akitafakari namna ya kufikia dunia zaidi ya ilivyokuwa hapo awali, na hapo ndipo akaniambia kwamba nimtafute Jason, hapa namzungumzia Jason Derulo, ili akiwa tayari tutafute wimbo mkali ambao kwa gharama yeyote ile tutaufanya, lakini muhimu lengo litimie. Babu Tale akaendelea kuandika kwamba nilimtafuta Jason Derulo, lakini kwanza alitaka kujua wimbo gani na utafikia wapi na utafika wapi, maana pesa haikuwa kitu bali ukubwa wa kazi. Kwa hiyo yani kwamba Jason ndo alitaka kujua kwamba ni wimbo upi na utafikia wapi, yani umefocus nini, yani mpango kazi uko vipi kuhusiana na hiyo ngoma. Umeona bwana. Kwa hiyo Mr Simba alimwambia Babu Tale, bosi tulia, nitafanya ngoma moja ambayo kila mmoja atatamani kuwa sehemu ya burudani hiyo. Sasa huyu ni Diamond alimwahidi hivyo Babu Tale. Yaani kwamba Diamond alimwahidi Babu Tale kwamba yeye atatengeneza ngoma ambayo kila mtu atatamani kuomba kolabo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Akaendelea hapa Babu Tale kuandika kwamba jambo hili limetimia baada ya mtoto wa Tandale kuachia ngoma ya COMASAVA ambayo sasa hivi ndio salamu ya dunia. Mwaka jana tulifanikiwa kufanya ngoma na wasanii wakubwa duniani wasiopungua 7, lakini kwangu binafsi sikuwa nimeweza wala kuona ukubwa utakaojitokeza kama ilivyokuwa kwa COMASAVA. Hivyo basi nimejifunza kwamba kuwa weka kazi mbele, kwa kuwa pesa ni mapambo ya kazi tu na kuzifikia ni mipango ya Mungu. Hayo ndiyo maneno yangu ya kila siku. COMASAVA ya Diamond Platnumz, linki kwenye bio yake. So hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Babu Tale, amezungumza hivyo kitu cha undani kabisa kuhusiana na ngoma hiyo ya COMASAVA. Sasa baada ya Babu Tale bwana kuzungumza hayo, ni kwamba hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na kitu ambacho Babu Tale amekizungumza, kwa sababu pia kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na jambo hilo ambalo Babu Tale amelisema baada ya kuweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? Kwa tumepita katika page ya Babu Tale kuangalia comment ambazo zimejitokeza, watu wanasemaje kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa anaitwa Maarifa the Big Thinker amesema kwamba wakati mimi na meneja wangu tunatafuta meneja huku meneja wa Simba anaipamba biashara yake. Okay, kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, pesa haikuwa kitu bali ukubwa wa kazi. Hey, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa mtu anaitwa Perfect ameandika kwamba mbona nasikia kwamba na Chris Brown pia anataka wafanye remix ya hii ngoma ya COMASAVA. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hivyo kwamba kuna tetesi nyingine kwamba Chris Brown naye pia anataka kufanya ngoma hiyo hiyo ya COMASAVA remix. Kwa mtu mwingine sababu anatumia pesa upate pesa. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana kubwa kuliko mashallah. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Malkia ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba wasanii wa Bongo wana cha kujifunza kiukweli kutoka kwa Diamond Platnumz. Mziki wa Mondi ni wa tofauti kabisa na hawa vijana wengine. Kwa mtu mwingine bwana really nice, hii ngoma ni balaa. Kwa mtu aise, kuna mtu hapa ameandika kwamba aise, nimepanda daladala, hii ngoma imepigwa ikarudiwa tena ikarudiwa tena, imepigwa kama mara tatu. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba amepanda daladala alafu ngoma ya COMASAVA imerudiwa mara tatu. Kwa mtu hapa amekuja anaitwa Ido the Gold underscore amesema kwamba Diamond Platnumz ni bidhaa adimu sana sokoni, kuipata Ningekuwa na uwezo ningeiomba serikali impe ulinzi binafsi au imtambue kama moja kati ya tunu na hazina za taifa hili. Huyu jamaa angekuwa ni Mkenya au Mnigeria na haya anayoyafanya kwenye mziki wake mngenielewa kwa urahisi zaidi. Haya ninayoyasema hapa yana uzito kiasi gani? Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona? Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba Babu Tale well done brother. Huyu amempongeza Babu Tale. Ameandika kwamba Babu Tale well done brother kwa kumsimamia huyu dogo. Tunakushukuru maana usimamizi wenu unafanya Tanzania inajulikana zaidi na maendeleo yenu ni yetu pia. Asante sana kwa nguvu unayoiweka kwa kumsimamia. Endelea kuwasimamia hawa vijana. Umeona bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Trins Nation ameandika kwamba we have learned something boss, yani kwamba kuna kitu tumejifunza of course. So kuna maneno fulani hivi ya busara hapa Babu Tale ameyaweka. Kwa hiyo kuna watu hapa wamesema kwamba kuna jambo wamejifunza. COMASAVA iko mbali sana kiukweli. Simba akienda benki anapewa mkopo bila riba. Kuna mtu hapa anaitwa Dalali Mpemba amekuja kucomment hivyo. TZ_Miss ameandika kwamba asante sana, umemaliza baba. Diamond Platnumz ni kichwa kama Bisandra anavyokuitaga. Penye nia pana njia. Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Babu Tale uishi miaka mingi, maana bila wewe Diamond Platnumz angekuwa kama mimi tu. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye ameandika kwamba huyu ndo Simba bwana. Kila jambo analofanya ni zito. Asante sana baba yetu Tale kuwa bega kwa bega na kijana mwenzetu. Umeona? So in short ni kwamba watu wengi sana kiukweli wanaona mchango wa Babu Tale katika, unajua mpaka mtu amesimama usije kadhania kwamba ni jitihada zake yeye mwenyewe. Vijana wengi sana wanashindwa kufikia malengo kutokana na support kutokuwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo sometimes ni kwamba lazima support iwepo ndipo vijana waweze kusucceed katika malengo au katika vitu ambavyo wameviplani kuvifanya. Kwa hiyo ukimwona Diamond yuko pale alipo, it means kwamba kuna watu wako nyuma yake. Umeona? Kuna hawa mameneja, kuna Babu Tale, kuna Sallam SK, kuna Mkubwa Fella. Ndio hao wanaosaidia kukatalyze mafanikio ya Diamond. Tunaona hivi anaenda. Kuna madansa, kuna ma radio presenter, kuna ma DJ, kuna waandishi wa habari, kuna serikali vile vile pia ina support vijana wanafikia huku wanapokwenda. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Ukiwa kama mdau pia, hebu tuambie chochote kuhusiana na mafanikio haya ya wimbo huu wa COMASAVA na historia fupi ya wimbo huo ambao Babu Tale ametupatia. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.